Daraja linashushwa akisema linajengwa linajengwa. Amefanya vitu vingi sana, lakini niwape siri moja vijana wenzangu. Tanzania hii inayotengenezwa anatutengenezea future sisi vijana, kweli sio kweli? Kwa sababu madaraja hizi treni tutaenda kutumia ni sisi, kweli sio kweli? Na niwaambie kitu kimoja, tusiongee vitu bila mfano hai. Mimi nataka nizungumze mfano hai. Mbeya nisikilizeni, Mbeya. Mbeya nisikilize. Nataka tuongee na mfano hai. Mheshimiwa Rais toka alivyoingia madarakani amehakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kiukweli. Na mimi ni shuhuda na mmoja wao ambao nimefanikiwa ndani ya uongozi wake. Nakumbuka Mheshimiwa Rais anaingia miaka 5 nyuma na mimi ndo nimeanzisha record label ya Wasafi. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi hapa Mbeya ametoka Rayvanny. Kweli sio kweli? Na ndio msanii peke yake mwenye tunzo wa BET nchi nzima. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Harmonize. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Lavalava. Kweli sio kweli? Tumemleta Mbosso na pia sasa hivi yuko Zuchu. Kweli sio kweli? Lakini hayo mafanikio yote ni ndani ya miaka yake 5 aliyotuongoza. Kweli sio kweli? Nani ajui kama ndani ya miaka hii 5 mimi nimenunua hoteli? Hamjui kama nimenunua hoteli ndani ya miaka 5? Kulishia kutokeaga msanii ana hoteli zamani. Lakini kingine, Mheshimiwa Rais ametengeneza mazingira ya vijana kuaminika na kupewa nafasi zilizokuwa kubwa. Tumeona viongozi mbalimbali ambao wana umri ambao wa vijana, lakini ukiacha hivyo ametupa nafasi sisi vijana kuweza kumiliki vitu vilivyokuwa vikubwa. Sasa hivi ndugu zangu, kijana wenu, mtoto wenu Diamond Platnumz namiliki chombo cha habari kinachoitwa Wasafi TV na Wasafi FM. Ashawahi kutokea mwanamuziki wa hivyo hapo zamani? Sikuvipata kwa sababu yangu, kwa sababu ya uongozi mzuri wa Dr. John Pombe Magufuli. Na niwaambie kitu kimoja Mbeya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais namshukuru sana. Sana sana sana. Na kupitia vijana tunakushukuru sana kwa sababu umefanya mziki wetu umekuwa na hadhi. Na ni wasanii wachache Afrika ama duniani wanaweza kumiliki vyombo, kwa sababu lazima uaminiwe. Kweli sio kweli? Na katika kumshukuru hilo Mbeya, niwaambie kitu Mbeya. Muda huu sasa hivi nataka tuiwashe Wasafi FM isikike Mbeya. Na niwatangazie rasmi kupitia 97.3 sasa hivi wakazi wa Mbeya ukiwasha unasikiliza Wasafi FM. Thank you. I love you Mbeya.
CCM oye! Naomba mikono juu namna hii, naomba mikono juu namna hii, naomba mikono juu namna hii. Magufuli oye! Nataka nichomekee jambo. Mbeya oye! Nataka kusema Mbeya piga kelele. Tunataka ndugu yetu yule Mpeche Mpeche Mrenda Mrenda apate ujumbe. Amepata ujumbe hajapata? Amepata ujumbe hajapata? Nilitaka nichomekee jambo moja kabla sijamuinua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa hapa Mbeya, Comrade Mwakasole. Tulikuwa tunasoma ilani za vyama vingine mwaka 2015 na tumegundua jambo moja, niseme nisiseme? Watu wa vyama hivi, hasa viongozi wao, watu waongo, waongo sana. Tulikuwa tunasoma ilani hapa ya chama cha Mbowe Mpeche Mpeche ya mwaka 2015, waliandika ukurasa wa 40 hadi 41, walikuwa wanasema watajenga reli ya kiwango cha kimataifa. Magufuli kajenga. Wakageuka wakasema tunafanya maendeleo ya vitu. Kwenye ukurasa huo huo wakasema watajenga bandari. Magufuli kajenga. Alipojenga Magufuli wakasema maendeleo ya vitu. Wakaandika kwenye ilani 2015 wataboresha barabara na kuondoa msongamano wa barabara kwenye majiji makubwa ikiwepo Dar es Salaam na hapa Mbeya. Magufuli kafanya yote, wakasema maendeleo ya vitu.
Wakaendelea mbele wakasema watafufua shirika la ndege. Magufuli kalifufua, kaliboresha, na ndege 11 ndani, 8 ziko na zinatua Mbeya. Wakamwambia maendeleo ya vitu. Hivi mnanielewa mnielewi? Mnaelewa aina ya watu ambao tunao? Watu waongo kabisa. Wakaendelea mbele, mwisho wakasema wataboresha meli. Magufuli amejenga meli Ziwa Nyasa, meli 3, Ziwa Victoria meli 2 zinaendelea huko, Ziwa Victoria no, meli karibia 5, Ziwa Tanganyika meli zaidi ya 2. Wakasema maendeleo ya vitu. Watu waongo kabisa. Uchaguzi huu ni kati ya wasema kweli na wanaosema. Uchaguzi huu ni kati ya wanaosema ukweli na wanaosema.